Naam.
Watu wanainua.
Kaka. Salama.
Tunashuka nazo, tunashuka nazo, tunashuka nazo.
Dufu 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 dufu. Mnashuka na dufu.
Tunashuka na dufu. Tunashuka nazo.
Karibuni bwana.
Anza, anza, anza. Weka ngoma.
Twende nazo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Awali tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama alivyosema al-Ustadh Bakarani bin Umar bin Ramadhan kwamba awali tunamshukuru Mola wetu kwa kutujalia jambo kupangwa likapangika na likaenda kwenye utaratibu aliotaka Mungu, kwa sababu kupanga safari au kupanga jambo ni hatua moja na kuitekeleza ni hatua ya pili. Sasa kupanga anaweza kupanga yoyote, lakini kutekeleza na kukamilisha iko ndani ya irada ya Allah. Nyote mnakumbuka shughuli yetu ilikuwa leo ndio kilele, ilikuwa leo ndio ifanyike hapa. Tungekuwa muda huu tunajiandaa kuingia kwenye maulidi, lakini likatokea la kutokea likafanya shughuli yetu sasa ihawilike na kuwa kesho insha Allah. Kwa tunamshukuru Mola wetu kwa kuwajalieni kusafiri salama na kufika hapa Bukene salama. Mwenyeji wetu ndugu yangu huyo hapa anaitwa Ustadh Zakaria Elias Nzuki, na mwenyeji wetu mwingine ni mama yetu yule pale. Mama simama, kabla ya chochote watu wakujue, unaweza wakataka maji. Huyo ndio mama yetu Ichiku Sigera, ambaye kwa wale ambao tupo kwenye magrupu yetu yale ya BAKWATA Mwanza, yeye yuko Dar es Salaam, lakini tuko naye. Mwingine Maadia, nikusimamishe na wewe, tuko naye kwenye magrupu, na hawa wote ni watu tunashirikiana kwa karibu kwa mambo mengi. Lakini na familia nzima ya Mzee Said Sigera na Bi Mustafa, Mzee Bi Mahadia Mustafa Kitolo, naomba mlioko hapa msimame, ambao ni familia hapa, naomba wote msimame, mama zetu, dada zetu, kaka zetu, wajomba, shangazi, msimame ili wageni wenu wawaone.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hawa ndio wenyeji wetu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hao ndio wenyeji wa pili hao.
Wewe hizi
Kwa hiyo
kuna kakopo.
tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika salama. Maana ya kuanza kuwaeleza wenyeji ni kuwataka mjue kwamba unaweza kuomba maji kwa nani, unaweza ukauliza adabuni wapi. Kwa hao ndio wenyeji wetu. Lakini wenyeji wetu, wageni wenu ni watu wanaotoka katika maeneo mbalimbali.
Nataka nichukue mic moja rudisha sasa.
Kwanza wako kutoka Kahama, naomba wasimame pale walipo.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kule Kahama yuko mtoto wetu, wengine babu yetu katika nasab, mtoto wa Sheikh Abdul Muhsin Kitumba, anaitwa Mudrika bin Abdul Muhsin Kitumba, yuko Kahama na madrasa yake na zawia. Madrasa inaitwa Falah. Kwa hiyo yeye hayuko, yuko Dar es Salaam, lakini tuliongea naye na akatupa timu ya vijana 20 ambao tutakuwa nao leo hapa, tusemeni inshallah. Lakini kwa ujumla tuna watu kutokea Mwanza katika kona mbalimbali. Tunazo zawia za Muridi, naomba wanazawia wote wasimame. Zawia yoyote kama iko Mwanza isimame, waliokuja.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asanteni sana. Inaitwa zawia ya Nurania, Nurania ya Igogo. Hii sasa mmekuja shirikisho. Pale kuna zawia kama 9 Mwanza. Kwa hiyo wamechukua kidogo kidogo, wameichanganya, wamekuja. Lakini tunao Madrasa Sharif Said Albidh, Markaz Sharif Said Albidh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunao Ali Al-Habshi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunao Mu'min Kabuhoro. Tunao Safina, niliambiwa hivyo. Hawakuja eh? Kiongozi wao nimemuona hapa. Tunaye mwenye katibu wa JUWAKITA mkoa wa Mwanza, yeye kwa heshima yake namtambulisha peke yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunaye katibu wa JUWAKITA wilaya Ilemela, kwa heshima yake namtambulisha peke yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunao kina mama wa Masjidi Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Mujaddidul Asri, kwa heshima yao naomba msimame wote.
Assalamu alaikum.
Hao ndio mama zangu wa BAKWATA mkoa, wananilea mimi pale, shehe wao wa mkoa. Lakini tunao mama yetu mwenyekiti wa JUWAKITA wilaya ya Nyamagana, ambayo yeye ndio mama wa shekhe wa mkoa Bititi binti Musa,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
na yuko na katibu wake Bi Rehema. Yuko wapi Rehema Khadija? Simama. Basi mashallah. Lakini pia kwa namna ya kipekee tunayo heshima ya kuwa na mtoto wa shekhe, ibnu shekhe na imamu wa Masjidi Raudha, mtoto wa Shekhe Amiri Maftaha. Na uje ukae mbele huku, sio nyuma huku. Tafutieni kiti hapo, Hussein, mpeni nafasi. Huyu ni awe na elimu asiwe na elimu, madhali anatoka kwenye mapafu na nyonga za mwanazuoni, basi yeye ni mwanazuoni. Lakini tunao viongozi wa idara ya mahusiano na mawasiliano BAKWATA, naomba msimame.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunao viongozi wa jumuiya ya JUKUSUTA, jumuiya ya kuendeleza Qur'an na Sunna Tanzania, naomba msimame.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunao waumini wa Masjid Sheikh Abubakar bin Zubair.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunao viongozi wetu wa kata na maeneo mbalimbali katika mkoa wa Mwanza, wale viongozi wasimame. Subira na wengine, Sheikh Abdul Rashid simameni. Mansuri, mbona ukaa bana? Haya, mbona mtoe salamu? Haya, katibu wa kadhi simama. Huyo ni katibu wa kadhi BAKWATA mkoa wa Mwanza.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lakini tunao wenzetu ambao ni madrasa inayojitegemea inaitwa Madrasatul Futuhi. Kwa umoja wenu naomba msimame.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona mama wamemuonea kwa sababu yuko peke yake, basi atoe mwenyewe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Tunao wapenzi wa Bwana Mtume ambao wao hawatoki madrasa, hawatoki popote, lakini wameamua tu kuungana nasi kuja kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao ikiwapendeza wanaweza kusimama, wanaweza wakakaa. Lakini tunaye mwanangu mimi anaitwa Katumba. Huyu ni mtoto wa Ujiji, lakini yeye ni Mwarabu, ila tatizo anakula sana mkubi, umemfanya yeye mweusi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum. Na yeye alikuwa na shughuli, lakini akaniambia shekhe, shughuli ya kule kwa Nzuki wapi Bukene nisikose. Kaambia basi utakuja. Kwa hiyo ratiba fupi, baada ya kukaribisheni, ratiba yetu fupi leo tutakuwa na maulidi kwa ajili ya kuwapumzisheni. Tunaita maulidi ya wageni, na haya maulidi ni yenu. Mzee Ale ni mtu wa hapa mwenyeji, naomba nieleze maana watoto wanapata tabu juu sababu Mzee Ale. Mzee Ale ni wa hapa. Jana yeye mwenyewe kanipigia, mamako kishatangulia huko. Kwa hiyo Mzee Ale ni mtu wa hapa.
Kwa hiyo Mzee Alei ni mtu wa hapa, lakini tunayo bahati nyingine kubwa ambayo tumeipata toka jana. Jana tumempokea shekhe wa wilaya ya Kigoma mjini, tutakuwa naye hapa na msafara wake, lakini tumempokea Bi Sheikhati ambaye yuko kwenye BAKWATA mkoa, ni msaidizi wa karibu wa mwenyekiti wa mkoa, anaitwa Sheikhati Moza na wajumbe wake wawili akiwemo Bibai na mwingine. Naomba wale wasimame, sio wako wapi? Moza yuko wapi? Hayupo eh? Kazi maalum. Haya, hawa wote tunao hapa toka jana na wamefanya kazi kubwa jana usiku, tufanyia visomo na leo wamefanya kisomo hapa baada ya asri. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Kwa ratiba yetu saa hizi tumeshajiandaa, maana watu wanasema wamesubiri gari toka saa 3 asubuhi hawajauma mwanya. Kwa hiyo kwa sasa sisi wote ni wasafiri, sasa hivi wote tutaenda kwenye buffet pale. Tunakuomba tu kama wewe ulikuwa upo hapa tayari na ukala mchana, kwa hisani yako usipige mchele sasa watu wote tulioko hapa, lakini huu ni maalum kwa watu waliotoka safari kwa muda huu. Kuhusu swala ya magharibi, ukimuona shekhe yupo usiulize swali la swala. Maana kuna watu sasa wameshaanza shekhe swala. Tutakusanya swala, tutaiswali magharibi na isha, tutie nia. Tutie nia, tutafanya jamu taakhiri.